Mimi naitwa Mchungaji Dr. Enoch Emmanuel Mliuka, ni mwasisi na mkurugenzi mtendaji wa asasi hii ya Tanzania Marriage and Child Care Foundation, yani taasisi ya ndoa na malezi ya watoto. Jambo ambalo limetukusanya hapa siku ya leo, leo imekuwa ni siku muhimu sana katika historia ya kuanzishwa kwa asasi hii. Leo tumekuwa tukizindua mpango mkakati wa miaka mitatu wa asasi hii kwa maana ya 2020 2023, na tuliona ni muhimu tuweze kuzindua mpango wetu mkakati ikiwa pia ni sehemu ya kuitambulisha jamii kazi tunazozifanya na pia kwa kuwa kazi hii ni kwa ajili ya jamii yetu Tanzania na ni sehemu ya kuunga mkono jitihada za serikali katika kutatua changamoto za wananchi, basi tunaalika watu wote wenye nia njema kushirikiana nasi katika kutoa huduma hizi muhimu kwa wananchi, masuala ya ndoa, masuala ya familia. Kama ambavyo pia tumetoa taarifa yetu kwa kipindi cha miaka mitatu hii, kutokana na kazi tulizojipangia kwa miaka mitatu, gharama ambayo ipo kwenye bajeti yetu ni bilioni 1.5 ambayo tumekadiria kwa ajili ya kazi hizo, na tunatazamia kupata fedha hizo kutoka kwanza kwa members, yani wanachama ambao wamependa kujiunga na kuwa wanachama wa asasi hii, lakini pia kutoka kwa wadau mbalimbali wa maendeleo, watu wenye nia njema, wanaoguswa na matatizo ya wananchi, wanaoguswa na shida za watu wengine. Kwa hiyo tunatazamia watu wajitokeze kuweza kushirikiana nasi kuwahudumia hawa wananchi. Lakini njia nyingine ni kwa njia ya kupata ufadhili. Wako watu ambao tungetamani wajitokeze kufadhili shughuli mbalimbali ambazo asasi hii inazifanya kwa ajili ya wananchi, hasa wale wanaoishi katika hali duni ya maisha. Ambalo tunapenda kulisema ni kwamba wajue kwamba TAMCARE sio taasisi ya kiubabaishaji, ni taasisi ambayo imedhamiria na imejipanga kweli kutatua changamoto za wananchi.
Kwa ajili ya TAMCARE. Hapa kwenye ratiba imeandikwa response by invitees. Okay. Tunaomba tumie nafasi hii sasa, kwa kuwa moderator aliyerespondi alisema kwamba yeye anaanza na hiyo 5M kwa maana ya kusaidia kazi za TAMCARE.
Pili, kama kuna taasisi zilizofanya vibaya huko nyuma, basi sisi tunataka kudhihirisha kwamba sio wale, sisi ni watu wengine, na chochote tunachokifanya tunaongozwa na Mungu, kwa sababu Mungu ndio kila kitu na yeye ndio aliyetupa wajibu huu.
Tunafahamu kwamba tunatofautiana uwezo na mazingira, hilo lisisumbue akili zetu wala hivyo, lakini nakaribisha ahadi, nakaribisha neno lolote ambalo linaweza likasemwa kwa ajili ya kuonesha kwamba tumekaa leo, lakini tunasema kwamba angalau tumekutana marafiki zetu wamesema nini juu ya jambo.
Kwa lazima tufanye kwa hofu ya Mungu. Hatufanyi haya kwa ajili ya kutafuta faida, bali ni kwa ajili ya kuguswa na matatizo ya watu wengine.